Engineer,
Za siku.
kama kawa inakuaje?
Salama.
Nashukuru Mungu.
Furahi kabisa kukutana na engineer.
Yeah.
Nikionaga engineer anafarijika sana.
Engineer Kalama.
Peace.
Kalama.
Peace uliniponza Peace.
Umeoga? Eh?
Peace aliniponza Peace.
Ulioga?
Anko Kayakoga. Anko
Ndio jamii ya Watanzania. Najua wewe ni engineer unaelewa vizuri.
leo kiukweli.
Ningekuja na barakoa mngesema na wabagua.
Engineer bana, ulianza msiri pale. Tukakupa pole. Ulikuwa unapiga chafya nyingi sana hapa.
Mkaniona mimi le namna gani?
Wiki inayofuata nikaja mimi hapa, nikanyooka vizuri kabisa.
Oh.
Engineer naye akala chuma yake vizuri kabisa.
Yeah.
Sawa. Moja kati ya comment nyingi sana ambazo zimepatikana YouTube, amini kwenye mtandao wetu wa kijamii Msiri na Wana au vipi, ni kuhusiana na namna ya kutumia milioni 50 au sio bana, ujenge nyumba afu litani yake au milioni 50 narudi baada, au sio bana?
Yeah. Yep. Nimetumiwa na watu hiyo clip. Ah.
Watu wameongea mambo ni mengi sana. Kuna muda sitaki kuzisomaga hizi comments kwa sababu ni nyingi, afu majibu yake unaona tu kabisa huyu hajui anachokibishia, au sio bana?
Yeah.
Lakini yote zaidi ya yote tunaonaga comment, tunafurahi, sometimes tunazifanyia kazi kwa mwendelezo wa Wana Tuongee hapa na Mr. Kabenda au vipi bana, na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
By the way, Arusha inakuwaje tarehe 28, si ndio?
Yep.
Yeah.
Yeah, tupo hapo mwezi wa 6. Kabenda atakuwepo hapo au vipi?
Engineer.
MC Luvanda atakuwepo hapo au vipi bana?
Kama kawaida.
Shout out sana kwa mataasisi ambayo yametu support kuhakikisha kabisa semina hii inaenda kufanyika vizuri na kwa uzuri zaidi, si ndio bana?
Yeah.
That's what's up.
Basi haina noma. Engineer, karibu sana, sile muda wako bwana, watu wakumisi.
Ah. Wewe baada ya kuleta comment alafu na
Unataka comment?
anyway, labda nizungumzie kidogo. Unajua huwa tunafanya recap kidogo.
Yeah.
Peace, uliifuatilia comment? Ziko 1000 tena mia ngapi?
Ziko 1000 na ngapi? Hiyo milioni 50 ungejikita kwenye kubeti ndani ya mwezi una milioni 100. Umeona?
Yeah.
Kuna huyu anasema anadanganya, nyumba milioni 50 kwa mwezi inapangishwa kwa 800,000 hadi milioni 1 kama ni apartment, and milioni 1 na 500,000 with no tax. Tufanye hivi, mimi najenga nyumba afu wewe weka kwenye hiyo treasure bond. Baada ya miaka 14 wewe utapata jumla milioni 100 au vipi na 500,000 sijui hiyo, na mimi nitakuwa nimepata milioni 50 yangu. Hapo na assume nitakuwa nimetoa gharama zote na nime maintenance, kwa sababu najua kodi itapanda tu hapo kati. Sasa basi wewe ukiwa na milioni 50, wewe ukiwa afu mimi ni okay sawa, nakuuza nyumba yangu hata kwa milioni 70. Kwa hiyo yeye hapa alisema hivi kwamba kodi itapanda hapo, na assume na nimetoa gharama zote za maintenance kwa sababu najua kodi itapanda tu. Sasa basi wewe ukiwa na milioni hiyo 100, alafu mimi nikaamua kuuza nyumba yangu hata kwa milioni 70 tu, maana yake nitakuwa na jumla ya milioni 120, yani nitakuzidi milioni 15. Zaidi ya hizo ni hesabu za kawaida kabisa na vitu vingine kama hivyo.
Sasa nadhani sisi tulikuwa tunazungumzia mambo mengine. Watu unajua clip zile zinakuwa hazielezei vitu.
Watu waingie.
Sisi tulikuwa tunazungumzia habari ya bajeti, kufanya hesabu, Peace unakumbuka?
Yes, exactly.
Na namna ya kuweza tukazungumzia tofauti ya mitaji, na hiyo ilichomekewa tu, lakini ndio imeenda trendi.
Yeah. Vita imekuwa kubwa sana. Muongo.
Vita imekuwa mra. Yaani unajenga nyumba moja. Sisi tunazungumzia active income.
Yeah, of course.
Kile kipato cha
Kila siku.
kila siku unachokipata ndio tulienda kuikombea na treasury bond.
Kabisa.
Hatukuwa tunazungumzia uwekezaji wa muda mrefu kwamba baadaye utakuja uze nyumba. Tulikuwa tunazungumzia umepata hela unajenga ili utegemee kipato hicho tu.
Ni ngumu. Ni ngumu sana.
Sawa? Ndicho tulichokuwa tunazungumzia. Hatukuwa tunazungumzia appreciation ya ardhi baada ya muda fulani, kwa sababu kinacho appreciate huwa sio nyumba, huwa ni ardhi.
Yeah. Ni ardhi.
Kwa hiyo hatukuwa tunazungumzia mambo hayo. Sisi tunazungumzia habari ya income unayoipata ukijenga nyumba ukapangisha na ukachukua hela hiyo hiyo ukaweka kwenye treasury bond, nini unapata?
Yeah.
Kwa hiyo inategemeana, huwa tunaita inategemeana na Investment appetite. Mtu unawekeza ili waje, unajenga nyumba upate hicho kipato ili iweje?
Yeah.
Sio swala la kujenga na baadaye baada ya hiyo miaka 25 uuze. Sasa sio, haikuwa mada yetu hiyo. Hatukuwa tunazungumzia mambo hayo. Lakini tuwashauri tu watu ambao wanatusikiliza leo, ukiona clip kwenye Instagram, nenda kwenye Msiri na Wana YouTube channel, sikiliza mada yote, uelewe context, uelewe tulikuwa tunazungumza kitu gani.
Yeah, Instagram au wapi ya. Yote uelewe nini. Kitu gani?
Sisi tulikuwa tunazungumzia mambo mengine, na tulianza kuzungumzia mambo ya ujuzi muhimu ambao unatakiwa uwe nao kwenye biashara, na tulizungumzia habari ya masoko, tukazungumzia mchakato wa mteja, na tukaenda sasa tuko kwenye ujuzi wa kifedha.
Yeah. Of course, yes. Ujuzi wa kifedha.
Sasa kama mtu anafuatilia kwenye YouTube ataona mpangilio.
Oh yes.
Ukisikiliza kwa mfululizo, kama kweli wewe ni mfanyabiashara unataka kukua, itakusaidia.
Utaelewa.
Na last time tulizungumza kuhusu jinsi ya kuandaa budget ya biashara kwa ajili ya kujua mtaji wa uwekezaji na mtaji wa uendeshaji.
Utaelewa vizuri. Yes. Mshaji. Sio mtaji tu.
Tulisema mitaji iko kwenye makundi mawili. Lakini leo nilikuwa nataka tuzungumzie vitu viwili, sio kama tutavimaliza: kudhibiti mapato na matumizi kwenye biashara yako, lakini kuandaa taarifa za kifedha, yani kama vile faida na hasara.
Pakubwa hapo. Pazito. Hasara. Kuandaa taarifa za kifedha. Watu wengi sana hawafanyi hichi kitu.
Yes. Kwanza watu wafahamu kwamba vitu ninavyovifundisha mimi, ninafundisha tangu mwanzo tumeanza hivi vipindi, nikiwa mimi ndo nafundisha. Tunafundisha watu watoke kwenye self employment, narudia, watoke kwenye mfumo wa kujiajiri, wao kuwa ndio channel of distribution waende kwenye mfumo ambao biashara inajisimamia wakiwa na watendakazi, wakiwa na mifumo.
Vizuri kabisa.
Ndio mafundisho yanajikita huko. Kwa hiyo kama unasikiliza mafundisho haya ukiwa na mawazo yale yale ya kufanya biashara ndogo bila kuwa na mawazo ya kuzikuza, vitakuchanganya.
Yes. Kwa kweli.
Vitakuchanganya. Lakini na sidhani kama kuna mtu anafanya biashara ili asikue, sidhani.
Ili asikue. Kweli.
Sasa mimi natahadharisha kwamba unapotaka kukua, pita huku, fanya haya.
Pita humu.
Usipoyafanya huendi kokote.
Basi.
Kokote.
Utabaki kuwa mfanyabiashara sawa au
Period.
Yes.
self-employed sawa.
Mimi nafahamu kwamba ninatafutwa na watu wengi wengi sana. Unajua wale wanao comment pale, wengi wanasema mimi nayeongea ni maneno matupu, sina biashara. Lakini nimekuja kugundua wale wanao comment wale ndio hawana biashara. Wenye biashara hawa comment, wananitafuta.
Wanakuja moja kwa moja. Wanajua huyu.
Na wananiambia bwana, ulichokiongea ni sawa, nakutana na shida hii na hii na hii, kwa kweli naomba nisaidie. Hao ndio wanafanya biashara. Lakini ukiona mtu anapiga kelele, kuna likelihood kwamba huyo mtu afanyeje? Afanye biashara. Sasa kwa nini usimamizi, I mean kudhibiti, tulizungumza swala la usimamizi, ujuzi wa fedha, kudhibiti mapato na matumizi kwenye biashara.
Na matumizi.
Kwanza tulizungumza kwamba biashara na wewe ili huwa tunalisisitiza mara kwa mara, ili liingie ndani ya mtu likae.
Likae.
Fedha za biashara na fedha zako ni vitu vinatoka vitu viwili tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hapa sasa tunazungumzia fedha, usimamizi wa mapato na matumizi ya biashara. Na tushasema kwamba ukiwa unafanya biashara wewe ni mfanyakazi namba
Moja.
Moja.
moja, wengine ni namba 2, 3, 4 wanaendelea. Wewe ni mfanyabiashara namba 1. Kuna kitu nilikuwa nina wakati nafanya business consultation kwa watu mbalimbali wao wananifuata, nilikigundua pia ni shida kwa wengi. Unapokuwa umeanzisha biashara pisi, una status mbili.
Okay.
Una status ya mmiliki na una status ya mfanyakazi.
Hauna, Kweli.
Sawa?
Ndio.
Sasa unapokuwa biashara yako ikizalisha, unajigeuza mmiliki hapo. Maana yake unachota, unawapa wengine, alafu
Naona chota.
zilizobaki unabeba zote, unafanyia mambo mengine.
Mengine.
Nyingine.
Kuna kipindi cha kuzichota kama mmiliki, lakini kuna kipindi unatakiwa uziache uwe kama mfanya biashara. Manake kama hela unauza unapata kila siku au kila wiki au kila mwezi, unaweza unajitengenezea na wewe mshahara kutoka kwenye kwa nini matumizi yako ya kila siku.
Yes. Yes.
Unajitengenezea hela ambayo Ukijilipa inatosha kuendesha maisha yako tu.
Exactly.
Huku hela zote zinazobaki unazirudisha kwenye biashara na kuhakikisha biashara inakuwa.
Ziendelee.
Baada ya kila miezi 3 au 6 unajitengenezea utaratibu wa kuwa unachukua labda 30%, sawa, au 40 au 50 ya faida ambayo imezalishwa na biashara. Ndio unaingiza kwenye akaunti yako kama gawio la mmiliki wa biashara. Hela hiyo ndio unaweza ukaifanyia vitu vingine unavyotaka kufanya kwa maendeleo yako na mambo kadha wa kadha.
Vingine sasa. Sio unaanza kuchota.
Sio wewe faida inapatikana leo yote unakula. Sasa hiyo biashara. Alafu mtu huyu unakuta kuna kipindi unakuta biashara inafanya vizuri sana.
Itaenda.
Anakuwa anachota, anajenga nyumba, anachota, ananunua viwanja, anachota. Baadaye biashara inadai mtaji mkubwa ili kuwe zaidi.
Inataka.
Hana.
Anafanya vitu vingine.
Akitaka kuuza zile mali haziuziki, biashara inadondoka.
Haizuziki.
Anabaki na zile mali, anaanza kuila moja moja, anarudi zero.
Bad, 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 bad move.
Sio, unaelewa? Ndio kile ambacho tunazungumzia kwenye ile nyumba. Umepata hela, umejenga hiyo moja, unapata kodi.
Umejenga.
Biashara umeua, umebaki na kodi tu. Kama ulikuwa matumizi yako yako juu ya ile kodi, ile nyumba haitoshi, itafika hatua utashawishika, unaweza hata ukaiuza.
Basi tena lazima ustruggle.
Hata kabla hiyo miaka mingine ambayo watu wanasema itakapofika miaka 25, wewe utafika una nyumba hiyo na kipato ndio hicho hicho.
Lazima. Unasema utauza.
Kwa hiyo ni muhimu kutambua kwamba wewe na biashara yako mna matumizi tofauti.
Tofauti.
Sasa unadhibitije mapato? Biashara bwana Peace,
Ndio.
hela kuingia kwenye biashara ile ndiyo damu ya biashara. Kwa hiyo unapokuwa unafanya biashara lazima uweze kupredict, uweze kupredict ni kufanya
Ku guess, kuotea au kupredict, kuona mbele.
we sina mtaalamu wa
Predict ni kama kuona mbele. Prediction ni
forecasting. Lazima usiwe unauza unashituka, leo nimeuza 20.
Wewe una uhakika kwamba kesho.
Lazima upige mahesabu kwamba biashara yangu hii, unit hizi nilizo nazo, bidhaa hizi nilizo nazo, nikiuza nitaingiza milioni 1. Nataka niongeze unit kadhaa niziuze baada ya muda fulani, niingize kiasi fulani, niongeze tena unit kadhaa niuze kiasi fulani.
Ili nikiuza.
Lazima mapato ujifunze jinsi ya kuya control.
Yeah.
Yeah.
Sio inakuwa ni kubahatisha kwamba
Wewe leo nimepiga mwanangu.
leo mwanangu, leo mauzo yalikuwa mazuri. Kesho hujui itakuwaje. Watu wote wanaofanya sales, wanaofanya mambo ya mauzo, wanaweka bajeti ya mauzo kwamba mwezi huu lazima tuingize milioni 5, 2, ngoja nitaje ndogo ndogo.
50.
Kuna mmoja alisema, huyu jamaa anafikiri mchezo, tunaingiza milioni 20 kwa mwezi.
Taja ndogo ndogo.
Ngoja nataja, unapanga unaingiza 150,000. Yaani watu wanaona hawataki mamilioni 20 kwa sababu ukitaja milioni 20 yeye anajiangalia yeye.
Watu hawataki hesabu kubwa kubwa.
Anajitoa, sio yangu.
Anaona, mbuzi nini? Anafikiri rahisi tu. Naingizaga 30,000, ananiambia mambo ya milioni 20. Watu tunataja kidogo kidogo ili tusizuie uelewa wao. Sawa? Unatakiwa kama biashara yako ulikuwa unaingiza labda 20,000 kwa siku. Kila siku upange mikakati ya kuiongeza hiyo hela ya kuingiza kwa siku. Hiyo ndio sales. Mkakati wa kuongeza nini? Mapato.
Pata.
Lazima uwepo. Na mkakati wa kuongeza mapato unaambatana na mkakati wa kuongeza wateja. Sasa watu wengine huwa hawana mpango kabisa wa kuongeza wateja. Mimi wateja wangu wananitosha. Wale nikiwauzia hizi ngapi?
Kwa kuopisha vyombo vyangu biashara imeisha.
Na kwa sababu kupata wateja wapya huwa sio rahisi, kuna michakato na hatua mbalimbali ambazo zinamfanya mtu aone, nianze mchakato kama huu. Lakini ukweli ni kwamba washindani wakija watakuchukulia wateja wako. Kwa sababu biashara, kuna kitabu jamaa mmoja aliandika kwamba biashara ni kama vita. Biashara ni kama nini?
Vita.
Vita.
Vita. Ambapo washindani wako wanakuwa kama adui.
Kabisa.
Mikakati yako ya kuwashinda ni mikakati ya kivita ya kumshinda adui.
Vita, vita.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo ukikaa bila mikakati ya kumshinda adui, yani competitor, mshindani wako, maana umejiandaa kuuawa.
Hauna mkakati.
Ndio maana biashara mtu mwingine anaenda anaenda anaenda, mwisho inakufa.
Maana ni kwamba mikakati imefanyaje? Imeisha. Ushindani umeongezeka, ameondolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo inabidi kila siku uweke mikakati ya kuongeza kipato, kwa sababu mfumuko wa bei ukitokea, nguvu ya manunuzi ya watu inafanyaje?
Inashuka.
Inashuka. Ikishashuka, nguvu ya kuuza inapungua.
Inapungua kwa sababu hamna demand.
Hakuna watu wanapunguza matumizi. Kwa hiyo lazima utengeneze mikakati kila siku. Kuna sabuni moja siwezi kuwatangazia watu. Hiyo sabuni bwana ni ya muda mrefu, lakini kila mwaka au baada ya muda fulani wanabadilisha cover tu. Ilikuwa ya blue, wanabadilisha inakuwa ya kijani, jina lile lile.
Jina lile lile.
Alafu wakibadilisha jina nani cover, watu ukinusa hivi, hii ni nzuri.
Ende.
Hivyo ndivyo ambavyo wateja huwa tunahadaliwa. Lazima biashara iwe dynamic ili uweze kuongeza mapato. Lazima unabadilisha badilisha, hizo badilisha vifungashio. Sio tu kifungashio ndio hicho hicho miaka yote, mwaka wa 7 kifungashio ni kile kile.
Lazima mbunifu.
Buni kifungashio kingine. Unapobadilisha kifungashio ni kama vile sasa umewashawishi watu kwamba bidhaa ni nini? Ni mpya, hata kama material ya ndani ni yale yale.
Ni mpya. Ni yale yale. Yeah.
Lazima ujiandae kutumia teknolojia ili kuweza kufikia watu wengi. Good news Msiri, ninatengeneza mfumo kwa ajili ya kusaidia watu wote wanaohitaji kupata mafunzo kwenye simu zao.
Muhimu sana.
Nice.
Kwa hiyo utakuwa mtu unajisajili tu, ukiingia humo ndani unakutana na washauri mbalimbali.
Unachagua mwenyewe.
Unamchagua mshauri anakushauri, au unakuta kuna video zimesharekodiwa, unasikiliza, unajifunza, lakini lazima uwe member.
Na subscribe.
Yeah, kwa sababu ni NGO. Kwa sababu watu nimeona ni wengi, wengine hawana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo at least ukiwa ni member wa taasisi Msiri na Wana, nadhani tuna mambo tunazungumza, yakishakamilika tutayatangaza, itakuwa ni rahisi sana.
Yeah, sure. Yeah. Kutakuwa na press kabisa. Jambo ni kubwa sana.
Jambo ni kubwa mno. Kwa hiyo tunatengeneza mifumo ambayo itaweza kuwasaidia watu kokote walipo, lakini bahati mbaya lazima uwe na simu janja.
Yeah.
Lakini naamini watu wengi wana simu janja.
Wana simu janja.
Kwa hiyo ili uweze kuongeza mapato lazima uweke mikakati ya intentional. Yani lazima uweke mikakati ambayo ni ya kudhamiria kwamba nimepanga niongeze nini?
Wateja.
Wateja. Nimepanga niongeze mauzo. Sio wewe unauza mtu mwingine unakuta kila mwaka anauza biashara ile ile, idadi za bidhaa zile zile, anawauzia watu wale wale.
Wale wale.
Ikitokea sheki kidogo tu shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Na sababu ni kwamba hawaongezi maarifa. Ndio maana tunafundishana vitu hivi kwamba uongeze maarifa kila siku, ujue mbinu tofauti tofauti kuhakikisha biashara yako inakuwa mpya kila siku.
Sure.
Big time.
Unanipata?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo huo ni mkakati wa kuhakikisha unaongeza nini? Unaongeza mapato. Lakini kudhibiti matumizi.
Kudhibiti matumizi sasa.
Matumizi ya biashara na matumizi yako ni vitu viwili
Tofauti kabisa.
Tofauti.
Different.
Usichukue hela ya biashara kwenda kufanyia matumizi ya nyumbani kwako, alafu yale matumizi unayaleta kwenye biashara.
Umekula
Haifai.
Au unatumia matumizi yako unayaleta kwenye biashara. Manake kama ulishapanga kwamba mimi bwana nikifanya biashara kwa siku nachukua 5,000. Hiyo 5,000 ikiisha, ukichukua nyingine kwenye biashara, ujue tutaikata kesho kwenye 5,000 yako ya kesho.
Urudishe huko.
Urudishe. Manake umechukua salary advance.
Advance salary kabisa hiyo.
Umechukua mshahara kabla. Kwa hiyo inabidi tukukate. Sasa lazima ujitengenezee utaratibu.
Discipline moja hatari sana.
Biashara ni mtu tofauti na wewe. Watu wa accounts wanajua business is an entity. Inajitegemea yenyewe. Kwa hiyo kama ulishasema hii ndio hela yangu ya matumizi, ikiisha
Hatutoki hapo bro, utajua mwenyewe.
ukope kwa hii biashara, na kesho kilicho chako, au kama unajilipa kwa wiki au kwa mwezi, tutakikata kile ulichokichukua cha ziada ambacho ndio ulijipangia. Usipojitengenezea hii discipline huwezi kwenda kokote.
huwezi
Huwezi kwenda kokote.
kwenda kokote.
Lazima uhakikishe matumizi yako na matumizi ya biashara havifanani, haviingiliani.
Haviingiliani.
Sio mtoto shule amefukuzwa, unaenda kwenye akaunti ya kampuni unavuta, unalipa ada.
Unakomba.
Hakuna kitu kama hicho.
Mtu hapo anasema, hasa mimi mwanangu asiende shule na hela zipo.
Hilo ndo tatizo. Sasa kama ndo hivyo, maana yake ni nini? Kuna watu wanafanya biashara ambazo haziwezi kukidhi mahitaji yao yote. Sawa?
Yeah.
Na kwa sababu hawezi kukidhi mahitaji yao yote, baadaye kuweka mikakati kuongeza mapato ili sasa ile mapato faida iweze kutosha kusustain maisha yake, yeye anaendelea kuisuffocate, anaendelea kuiumiza biashara kwa sababu matumizi yake ni makubwa kuliko kipato chake.
Kusustain, Yeah. Kuliko biashara, yeah. Big mistake.
Mwisho wa siku biashara inafariki.
Lazima.
Na pale ulipokuwa unategemea hata kidogo panakufa. Sasa watu hatuheshimu biashara.
Kwisha.
Hatuheshimu biashara tunazozifanya. Ni kosa kubwa.
Kwa sababu ni ya kwako, unahisi kama chochote unaweza kukifanya tu.
Sasa niwape ka hesabu kidogo, ka uhasibu kidogo jinsi ya kutengeneza taarifa za fedha.
Mchakato.
Nadhani kwenye kitabu changu cha maisha ni zaidi ya chakula nimewekea ka table fulani hivi.
Zaidi ya chakula ya for sure.
Jinsi ya kutengeneza mapato na nini na matumizi. Ni hesabu za kawaida tu, ni kujumlisha na kutoa, wala hamna na kugawanya kidogo. Kama unataka kutafuta kitu naita profit margin, yani asilimia ngapi ya faida.
Haina mambo mengi.
Kuna kosa watu huwa wanafanya. Unapokuwa umefanya mauzo, ulikuwa, tutolee mfano gani wa bidhaa?
Machungwa.
Karanga.
Okay.
Karanga, machungwa. Okay. Kwa mfano umenunua machungwa ya 50,000. Umeshapiga hesabu, nikiuza yote napata laki.
Ndio.
Maana yake nimepata faida asilimia ngapi?
50.
Are you sure?
Eh? Sasa 100 of course, kwa sababu tayari nusu kwa nusu.
50% 100%. Sasa una 50,000, umenunua machungwa, umeuza, umepata laki. Maana yake umepata faida asilimia 50,000 tena. Si ndio hivyo? Sasa unajuaje hapo faida ni shilingi ngapi?
50,000.
Umeipataje?
Kwa sababu nimetoa mtaji.
Manunuzi, si ndio hivyo? Alafu katoa mauzo. Yaani mauzo toa manunuzi.
Nikatoa
Ukapata ngapi?
50.
50. Tayari.
Hapo ndo tayari simply watu tunafanya hivyo.
Naishia hapo.
Tunaishiaga hapo.
Sasa kama unataka kukua, ukichukua ile 100,000 ambayo ni mauzo, ukatoa 50,000 ambao ni gharama ya machungwa ulionunua, si ndio hivyo? Ukapata 50,000. Hiyo inaitwa faida ghafi. Faida ghafi, gross profit.
Ghafi. Gross profit.
Sasa tunaenda kwenye expenses.
Matumizi.
Unapouzia
Pale.
unatakiwa ulipe 1,000 labda kwa siku.
Haya, tushachinja buku.
Pale na nini, yani ushuru wa pale.
Ushuru, achana na ushuru, ushuru utakuja baadaye.
Yani ule ushuru wa kusema kulipia eneo kwa ajili ya kufanyia hiyo shughuli zake.
Yes, ushuru ni wa serikali bwana. Hiyo ni kodi sasa, labda kodi ya eneo lile.
Na kodi ya eneo. Yeah.
Ile sio tax. Hiyo ni gharama tu ya pale unapouzia. Tunaassume pale unapouzia aliyekupa ile nafasi anakulipisha labda buku kwa siku.
Buku kwa siku.
Sawa jamani? Liweke buku wapi?
Pembeni.
Pembeni.
Pembeni. Gharama nyingine, umenunua maji ya kusafisha yale machungwa yawe masafi.
Kula. Kula yani. Masafi.
Lazima upate maji masafi.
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 Umenunua 500, unaweka pembeni.
Weka pembe.
Jelo pale.
Sawa?
Labda meza.
Umechukua kisu ni butu, umekinoa kwa tupa ili ukatie machungwa vizuri, shilingi 200.
Vizuri.
Unajumlisha pale ngapi hiyo?
Andika.
Hiyo ni 1700.
700.
1700 hiyo.
1700. Gharama nyingine ambayo tunaweza
Bado hujala bado.
Nimesema meza pale.
twende taratibu. Very good.
Meza ya kupangia machungwa pale au unaweka chini labda.
Si ndio kwenye ushuru pale?
Kuna hali unapopanga.
Alafu kuna
Kwenye
Sasa tuseme meza mara nyingi unakuta mtu
kifaa kile.
meza unaonayo wewe.
anatengeneza au ni yule anakulipisha labda ndio amekupa na meza. Haya kweli. Sasa umekula buku ngapi?
Buku mbili.
2
Unaongeza pale ngapi hiyo?
3,000
2200, 2000 na 3700.
3,700.
3700. Nyingine
Bado hujaweka vocha hapo.
umeweka vocha
Bado nauli.
Haujafika eneo la tukio
kumpigia mtu. Nauli uliyotumia kutoka uliponunua machungwa mpaka hapo buku 3 unaweka.
mpaka hapo.
Kitu kingine?
Hapo tuna kama 6,000 ishafika tayari.
Bado hapo hujapigwa kwenzi hapo, no.
Kwenzi ndo nini?
Achana
Sasa na gharama zingine zingine.
Haujaombwa hela yani kwamba bwana hebu nisaidie buku hapo.
Hiyo ni tulia, tunaenda huko Msiri.
hizo achana nazo kwanza.
Asante, nakuwahi.
Tunataka tufundishe wana wajue biashara zinavyotakiwa.
Biashara ni kweli.
Kwa hiyo hapo tuna 3,000 na mia ngapi? Na 700.
700.
Tuishie hapo na gharama kama za namna hiyo. Sasa kama wewe unafanya biashara unayetusikiliza ndugu msikilizaji, inabidi upigie kwenye biashara yako.
Ya kwako sasa matumizi yako.
Ya kwako sasa.
Mnakumbuka ile gross profit 50,000.
Ambayo ilikuwa 50,000.
Sasa toa elfu ngapi?
3,700.
3,700
Ndio unapata net profit. Lakini hiyo ni net tunaita ni profit before taxation.
Hiyo ni faida kabla ya kodi.
ya kodi.
Kwa hiyo 50,000 toa 3,700 inabaki ngapi?
Haya, itabaki 46,300.
46,300 kitu kama hicho.
46,000
Na 300.
300.
na 300, si ndio hivyo? Hii 46,300 ushuru wa serikali, labda uko sehemu ambao you have to pay, right? Labda ni buku mbili tuseme.
Labda sema.
Kwa hiyo ilikuwa elfu arobaini ngapi?
46.
Na 300.
Na 300.
Tatu.
Unatoa 2,000, unabaki na 44,300. Hiyo ndio inaitwa net profit. Sasa hiyo ndio faida sasa.
Tunayo hapo.
Sasa humu kwenye hiyo 43,000 na 44,300, hapo ndipo unatakiwa sasa ujilipe wewe, kwa sababu wewe ndio unauza, wewe ndio mfanyakazi. Usiseme sasa hizi 44,300 zote zangu.
Zote zangu. Yeah.
Ushasema mimi kila nakumbuka mpaka umeuza yote, hujauza siku hiyo hiyo unajua.
Hapa kuna hela za kula, za safiri, kila siku.
Hiyo hela tumeashumu machungwa yameisha siku hiyo, lakini sio rahisi kuyamaliza siku hiyo.
Of course.
Kwa hiyo kila siku unafanya hesabu hizi kila.
Siku.
Sasa leo unaweza kuuza 10,000, kesho 20, kesho kutwa 15.
Kumbuka una deduct hayo matumizi.
Kuna siku hauuzi kabisa
Na matumizi yako kama ni ya kila siku inabidi uyatoe.
Kwa chakula kama usafiri.
Sio, unaelewa? Sasa kama ulinunua 50,000 siku ya kwanza kuuza 15, hela yako haijafanya.
Haijarudi.
Kwa hiyo huna faida.
Tulia dadeki.
Huna faida. Mpaka utakapouza 50,000.
yenyewe cash.
Keshi.
Mpaka itakapofika 50.
Hii hapa mezani 50.
Tunasema kashakula huku, haipo.
Sasa mtu mpaka anafikisha 50 haipo. Hiyo 50 haipo.
Haipo.
Lakini machungwa yameisha.
Kwa hiyo anadokoa mdogo mdogo na machungwa amemaliza baada ya siku 6 labda, kama iko sehemu nzuri. Mimi sina experience na machungwa, lakini inawezekana siku nyingi au kidogo, lakini ni mfano tu. Wana wasitupige mawe. Oye, machungwa hayo huwezi kumaliza. Unanielewa? Sasa kama utakuwa hujui kucontrol matumizi ya kila siku unapouza, utajikuta unadokoa dokoa unadokoa dokoa unadokoa dokoa unadokoa dokoa. Siku ya mwisho una 30,000 na machungwa yamefanya?
Kwisha
Yameisha.
Yameisha. Umeshakula mtaji shilingi ngapi?
20
20,000.
Lakini machungwa yaliishi ulikuwa na laki ngapi?
100,000. Na maana umekula profit, umekula na
Na mtaji. Unanielewa? Na tunafikaje huko? Zinatokea emergency,
unachomoa.
unachomoa. Sasa hiyo biashara unakuwa ni wewe. Hiyo biashara inakuwa ni wewe. Kama unaishi hivyo, si bora utafute kibarua?
Kuajiriwe tu.
Sio, unanielewa? Upate uzoefu wa kazi fulani ambayo inaweza kukuingizia hela zaidi baadaye. Sisemi watu wasifanye biashara. Nasema ukifanya biashara basi kuwa mfanya biashara basi.
Tujue bana wewe ni
Kwamba wewe unafanya biashara.
Tujue wewe unafanya nini biashara. Tunza mahesabu yako. Usitumie hela vibaya, usitumie hela ovyo ovyo. Mtu aona buku hapa. Sasa buku unajua kabisa hii buku kwenye machungwa ni machungwa mangapi? Ni faida ya machungwa mangapi?
manne. Chunga manne.
Si unanielewa? Kwa unakula mtaji kabla hata hujamaliza.
Matano.
Wafanyabiashara ni washauri kitu kimoja.
Ndio, kwenye ushauri hapo.
Unapofanya mauzo kwenye biashara yako, usifanye matumizi nje ya biashara.
Biashara inatakiwa ikulipe ule na ikulete na kurudisha nyumbani. Hayo ndio matumizi ya mwisho.
Sio unafanya hapo matumizi mengine.
Mpaka utakapomaliza mauzo ufanye hesabu ndio ufanye maamuzi, mimi najilipa kiasi gani.
Kama unaenda kutafuta
Na kama kwa siku matumizi yako ni shilingi 3,700 mfano.
hela nauli ya kwenda kazini.
Najua kuna matumizi mengine ni ya mara moja, lakini tunaassume matumizi yako ni shilingi 3,700 kwa siku. Maana yake inabidi ufanye mauzo zaidi ya hiyo.
Yeah. Lazima izidi.
Lazima izidi. Sasa mtu mwingine anasema, kwani mimi nalazimisha wateja? Juzi nilikuwa napita sehemu nikamwambia hata tulikuwa tunanunua machungwa. Sasa wife akaniambia tukachukue pale mbele. Kwa hiyo nikaanza kuambamba na gari. Lakini huyo wa kwanza nikasema si tununue tu kwa huyu, mbona ana mengi kama yule. Akasema hamna, yale ndo mazuri. Lakini tulikuwa tunaambamba tunataka kumpita mshikaji. Mshikaji akasema karibu karibu brother, karibu machungwa mazuri karibu.
Yeah.
Sasa ile karibu karibu ikakata mudi ya kwenda kule.
Mudi ya kwenda mbele.
Yeah.
Sasa wewe mnauza machungwa watu watano. Umekaa kama unaota jua, huongei chochote, unasubiri mteja alenge anakotaka. Jamani, sio biashara hii.
Si unaona bodaboda, unaona bodaboda pisi jinsi walivyo.
Jamani. Twende wao, tunaenda wao.
Amna, ukimwangalia tukashosha chombo.
Mpaka inabidi uanze kuangalia chini.
Wale ndio hawacheki na wowote. Yaani ukimwangalia tu bodaboda, labda unamsalimia, wapi?
Yaani unaweza
Wanajua kwamba ni competition, mko wengi,
ukawa unatembea
Hakuna.
napataje wateja?
unaogopa hata kurusha mikono asije akajua umemuita.
Na sijui aliyeweka utaratibu wa zamu, kwa mfano kwenye bodaboda, labda kuna kitu aligundua kwamba kuna washikaji wanapataga ruti haraka.
Wana haraka.
Si unanielewa? Kwa hiyo unakuta competition.
Kwenye competition hapo nataka ni nanili kitu kimoja.
Yeah.
Kuna hawa ndugu zetu wa Kinga bwana. Hawa Kinga ufanyavyo usiweke competition na. Kuna jamaa Kariakoo pale kashusha mzigo, yakawa anauza mahudi kama haya 15,000.
Kwa nini? Okay.
Lakini ukiangalia hudi kama hili ni 15,000 kwa bei ya rejareja, si ndio? Kwa bei ya hiyo rejareja anapata faida kama mara tatu yake. Umeona? Ina maana yeye anatengeneza faida kama shilingi 6,000 hivi. Umeona? Akikuuzia 15,000 na anaenda, si unajua?
Yeah.
Anaenda pia tunapenda na nini hivyo. Sasa kuna jamaa mmoja sitaki kumtaja jina. Yeye akashusha kama akauza 10,000 10,000. Alafu yeye bora apate faida ndogo mzunguko.
Ila yaende fast. Akili hiyo.
Jamaa alikuja na makontena sita imeweka. Nani aende kununua 15,000 wakati kuna udi la 10,000 huko. Mimi tangu sikio nikasema hakika
Hiyo
hiyo ndio competition.
Jumamosi nilikuwa kwenye darasa, si niwaambia nafundisha kile chuo cha Marekani, Business Development Center ya KLNT.
Yeah.
Huwa tulikuwa tunafundishana kuhusu business models, kwamba unapoingia sokoni kuna kitu kinaitwa more for less.
Sure.
Okay.
More for
For real.
For less.
less. Kwa hiyo huyu alileta hoodie, analeta hoodie kama la kwako, features kama za kwako, yeye anashusha bei.
Kama za kwako.
Sasa wewe una mzigo mkubwa.
Alafu kumbuka una mzigo mkubwa store.
Kwa unachokifanya siku zote unapofanya biashara, ndio yale ambao huwa nawaambia watu, usifanye biashara bila kucalculate. Kwa mfano hasa wanaozalisha, hata unaponunua vitu, calculate ujue exactly cost uliyoingia kwenye hiyo biashara ni kiasi gani.
Lazima ujue.
Usipojua utashindwa jinsi ya kupunguza bei. Wengi wanajua ni hao wanaonunua. Anajua kabisa Yahudi, unaona kama jamaa anasema Yahudi nunua labda 8,000. Anasema hiyo ndio cost. Lakini kwenye habari ya kwa mfano ukiimport vitu, jinsi ya kucalculate bei ni tofauti na ulivyonunua pale na kwenda kuuza pale.
Ngumu. Kwa sababu imefika, ile imefika.
Sasa pale kuna gharama zingine za kutoa mzigo, kutoa zile gharama zote tunazibebesha kwenye hizo bidhaa ili utengeneze gharama halisi ya hiyo bidhaa, hata kama kule ulinunua, si unanielewa?
Nasema ukinunua sehemu.
Bei ndogo.
Kwa hiyo kuna calculations unaweza kuamua kuiweka moja kwa moja au ukaja kuiweka baada ya gross profit, unaitoa pale. Sasa kama hukupanga bei, umezalisha bidhaa halafu hujapiga hesabu. Kwa mfano unakuja unatengeneza sabuni, sawa, za vipande, umetengeneza miche 3,000. Nikikuuliza kipande kimoja Cha sabuni shilingi ngapi? Usipojua hizo hesabu,
Shughuli imeisha asubuhi tu.
akitokea mshindani unashindwa upunguze mpaka ngapi?
Kwa sababu mbona anauza 100, mimi nauza 100, anapata faida gani huyu?
Si unanielewa?
Anapata faida gani? Yeah, sure.
Kwa hiyo ni vizuri kupiga hesabu. Lazima kila ukizalisha lazima utengeneze pricing sheet. Kwa sababu raw materials zinabadilika, packaging zinabadilika wakati mwingine. Kwa tena kwa wazalishaji ndio hapo ndio kuna kasheshe.
Kuna kasheshe.
Kwa hiyo lazima ujitahidi kucontrol nini? Matumizi ya kwenye biashara yako.
Sure.
Tofauti na hapo, my friend, washindani wakija kama hujasema, kwa sababu wewe unatakiwa ujue kabisa matumizi yangu kwa siku ni 3,700.
Bado ni bye bye.
Sasa kwa sababu ni 3,700, ili niweze kumaliza machungwa haraka nikachukue mengine.
Hapa.
Yani unatakiwa ujiulize, huu msimu wa machungwa ni miezi mingapi? Ni miwili, mitatu au mmoja? Sasa kwenye huu msimu natakiwa nizungushe mara ngapi ili nitengeneze hela ya msimu, nipate mtaji. Msimu ukipita niende kwenye biashara nyingine ambayo sio ya msimu.
Sure.
Sio, unaelewa? Sasa ukiwa unakaa tu unasubiri watu waje, machungwa yanakauka tu, na kadri yanavyokaa yakinyauka, bei inafanya inaharibika.
Yanapunguza test. Inaharibika.
Sio, unanielewa? Na kuna wengine wananunua bidhaa kwa wingi, hasa wavuvi wa samaki, tenga ili 12,000 upige hesabu kila samaki pale ni shilingi ngapi?
Apigage.
Si unanielewa? Unaenda tenga la nyanya 12,000 linatoka. Sawa? Hupigi hesabu, hujui huku kwanza huu ni msimu wa nyanya au sio msimu wa nyanya. Na kama ni msimu, sio msimu wa nyanya, hii nyanya nimezipata tenga kweli iko juu. Mimi nikipanga nyanya moja kwa shilingi 500 watanunua watu pale napouzia? Nguvu ya manunuzi ya wateja wangu ikoje?
Je, ikoje?
Kwa hiyo mtu ananunua kwa kusema, ah, sasa nyanya hazipo, wacha nichukue hivyo hivyo.
Nika.
Watanunua tu. Si unaelewa?
Ikitoka.
Unajikuta unachukua mzigo unapeleka kule. Unashangaa nyanya haziendi. Nyanya zinazidi kuharibika. Unakula hasara. Sasa unapofanya biashara kwenye perishable goods, biashara hizi ambazo zinawahi kuharibika hizi, tena ndo unahitaji akili nyingi zaidi.
Kuharibika. Kubwa.
Kwa hiyo usipofahamu matumizi ya biashara na matumizi yako, kaka,
Kubwa sana. Lazima ufeli.
unafeli. Sasa kuna watu wanafanya biashara hizi hizi ambazo ni self employed, wanaleta wafanyakazi.
Anaweka na jamaa pale.
Analeta nini?
Mfanya kazi.
Wafanyakazi wala anawalipa, ila yeye hajilipi.
Ajilipi. Kwa sababu anaona mimi ni owner.
Mimi ni bosi. Mwanzoni wakati naanza, kama mtu amechelewa, nilisema hivi, wewe ni bosi, lakini wewe ni mfanyakazi wa kwanza.
Na mfanyakazi wa kwanza.
Kwa kama unaona wale wenzio wanaishi kwa ile hela, wewe kwa nini unashindwa kuishi kwayo? Unanielewa ninachosema?
Kosa.
Yaani kama wewe unaona ni halali kuwalipa wale ile, na wewe kwa nini usiishi kwa hiyo hiyo ili hela nyingi zibaki kwa ofisi?
Na wewe kwenye kampuni exactly. Yeah.
Watu hawako tayari akaunti ya ofisi isome hela ya kwake isome zero.
Sasa ya kwake ndo nataka kidogo iwe.
Anataka hela ya biashara ikiingia ni yake, na akipata hasara anaitukana biashara, imenitia hasara. Ila lakini biashara ikipata faida anachota. Sasa kama unainyang'anya nguvu ya kupanuka, kwa nini isikutie hasara kesho?
Kwa nini sife?
Sio, unanielewa brother? Kwa hiyo ni muhimu kujua namna ya kuongeza mapato, mauzo na kucontrol matumizi.
Maintain matumizi.
Usitumie ovyo ovyo, kwa sababu wale wenzangu na mimi wanauza dukani, anakaa hivi asikia akiwa anagonga soda.
Nitaireplace hiyo.
Faida yenyewe ya soda shilingi sijui ngapi, sijui 100 ile, sijui shilingi ngapi, sijui 70, I don't know. Au unauza vocha zinaweza kukwangua. Faida zikaka shilingi 10, sijui shilingi 5 zile. Unapata faida kwa mzunguko wa haraka. Wewe unakuwa unakwangua vocha za buku 5 unaweka. Kwa hiyo unajikuta biashara haziendi. Sasa ili kukwepa mambo yote haya, Kuna mtu mwingine anaweza kuambia, hizo ni hesabu nyingi sana.
Bila hesabu tunaendaje?
Wasomi wanafanya hesabu mno, ndio maana hawatoboi. Brother, wasomi hao hao ndio wana mabiashara hayo makubwa. Na ukiona mtu sio msomi, ameajiri watu waliosoma.
Wanafanya hizo kazi on behalf.
Wanafanya hizo kazi. Yaani kuna kazi, kuna sehemu ukifika hela zinahitaji hesabu. Utalipaje sasa kodi? Utasombewa zote unajua.
Kuna mtu alisema kwamba matajiri biashara zao zinafanikiwa kwa sababu wanawekeza tu, hata ife anaweka tena hela hii mpaka itakapokubali.
Kwa kweli nikiangalia sheria ya ujasiriamali na biashara na mambo tunayofundisha, hiyo kauli ni kauli mbaya sana.
Matajiri wanafanikiwa sababu hata ikisuasua anaweka tu hela.
Aliwaona ndio walivyomwambia.
Anaweka tu hela.
Aliwaona wapi? Unawezaje kuweka hela kwenye biashara ambayo kila ukiweka hela zinaisha na hujiulizi kwa nini zinaisha? Hatufanikiwi kwa kubahatisha.
Yeah.
Success is calculated. Yaani kufanikiwa sio bahati na kuwa maskini sio bahati.
Huha.
Unakuwa masikini weza umepanga au hujapanga. Kama hujapanga kuwa na fedha, umepanga kuwa masikini.
Basi utakuwa maskini. It goes both ways.
Kwa hiyo umaskini ni maamuzi na utajiri ni maamuzi. Hakuna aliyetajirika anajikuta tu ametajirika anasema, nimetajirika. Hayupo. They planned. They worked hard.
Alifanya.
Walipanga, wakafanya. Hiyo sasa hapo ndipo anakutana na hiyo kauli sasa. Huyu mtu anafikiri tu kwamba zilikuwa zinaisha naweka.
Mtu we
Hapana. Alikuwa anapiga hesabu, anagundua alifeli hapa, ndio anachukua mtaji.
hapa anaweka pale.
Hata Elon Musk kupeleka rocket angani alifeli I think 2 times, ya tatu ndio ikubali, na alikuwa anafilisika. Inafeli inalipuka kwa sababu yeye idea yake ilikuwa apeleke rocket na irudi.
Irudi salama.
Inaenda ikapasuka ya kwanza, ni mabilioni ya pesa. Sasa unaona mtu huyu sio kwamba ikipasuka alikuwa anajua tatizo nini, anarekebisha.
Anarudi kurekebisha.
Kwa sababu tayari alishafanya kitu kinaitwa nini? Business idea validation. Alisha validate wazo lake. Alishalithibitisha kwamba ili wazo ni potential. Ili uthibitishe wazo ni potential, lazima ujue kwamba hiyo biashara yako inatatua tatizo gani?
Gani nini kinatatua?
Nani anahitaji? Mahitaji halisi yako wapi? Sio unanielewa?
Yes.
Unacho cha kukusaidia uweze kukwepa vikwazo.
Yeah.
Kwa nini wengine hawajaona wazo hilo? Kuna biashara nyingine unaweza kujichomeka, unasema watu hawajaona. Kumbe
Wenzako wamepa avoid hapa, unajua pamoto.
watu wameona hii sio, labda vibali ni vingi, kwa sababu kuna mtu anaanzisha biashara ambayo hiyo biashara labda mazingira ya regulations ni mengi, yani inachukua muda na inahitaji ajipange kwa mtaji. Anakaa anajipanga. Wewe unakurupuka tu. Unashangaa unaitishwa hiki, unaitishwa hiki mpaka hela zinaisha.
Lete
Yaani kama mshahara ukitoka.
documentation kibao.
Documentation kibao. Sasa kama unafanya biashara halafu hauweki mahesabu ya makusudi kwamba nahitaji niuze kiasi hiki kwa sababu hii, matumizi yangu yanatakiwa yasizidi kiwango hiki. Sio unatumia tu kwa sababu na shida.
Mimi labda niingilie kati hapo Mr. Kabenda.
Natumia tu kwa sababu na shida. Hapana.
Mpaka sasa hivi unajua tumejifunza kitu gani binafsi, yani tangu tumezalisha hichi kipindi na hii elimu tunayoitoa kwa ajili ya wana. Vijana wengi hawana elimu. Yaani vitu ambavyo wataalamu wanaviongelea wanaongelea kwa juu juu. Umeona hawako deep sana. Na ndio maana wewe kuna vitu unaweza kuvitoa vya maana kabisa. Lakini unaona mtu comment anaenda kuitoa pale, hajui hata nini anachokiandika. Kwa hiyo ndio maana kuna muda mimi nikiangalia najua tuna kazi kubwa sana ya kuwaelimisha hawa watu ili waelewe.
Yeah.
Tunaona kama hapo unasema kwamba matajiri wenyewe waga wanawekezaga tu, wanawekezaga tu.
We
Yaani mtu anaaminigi hivyo.
hakuna.
Na tajiri akwambii.
Brother, sisi tunafanya biashara.
Umeona?
Sisi tunafanya nini?
Biashara.
Biashara. Biashara zimejaa hesabu. Kuna clip ile tulisema mtu anaanzia tu anajiita CEO. Chief Executive Officer.
Executive officer.
Mimi nikikutana na Chief Executive Officer, unajua vitu vingi wale.
Sasa usijiite tu chief executive officer. Chief executive officer ni wajibu. Si unanielewa?
Sio title ya kusema.
Sio title. Hapana, mtu amepitia kwenye vitu vingi, ameona vitu vingi. Hesabu, hakuna biashara bila hesabu. Utatoboa.
Sawa sawa.
Hakuna
Hakuna. Lazima upige hesabu. Hata Biblia inasema ni nani aliyetaka kujenga mnara asikae chini akapiga hesabu ili aone kama anavyo vya kuweza kumaliza kujenga mnara huo. La sivyo watu watapita, watamcheka, watasema angalia, alianza na mbwembwe kaishia njiani. Ndio Biblia inavyosema. Haujai kuona unakuta jengo limekuwa limefika juu, limefika hapa.
sehemu fulani Mengi sana,
Sana.
Sio, unanielewa?
Jirani yangu tu pale.
Au mtu anachukua anajenga nyumba, kila hela anakipata anajenga, anaishia hapa.
mengi sana.
Anakaa mwaka, anapata hela tena, anaongezea. Anakaa mwaka, akipata hela anaweka renta. Sasa hizi hela angekuwa anazipata anawekeza. Anapata anawekeza ili ziendelee kuzaa. Anapata anawekeza. Baadaye kwenye uwekezaji wa pamoja, baadaye anazitoa anajenga moja kwa moja. Ina save kwa sababu hela ukiweka kwenye ukuta kwa kama mwaka mmoja miwili, zile hela hazizai. Zile hela umelaza pale. Si unanielewa? Sasa hivi vitu huwezi kama unasema tu eti unaweka tu, unaweka tu, ipo siku utatoboa. Umesahau utatoboka pia.
Matajiri wanawekaga tu,
Hakuna tajiri anawekaga tu, wanaweka baada ya calculations.
yaani wanalazimisha mpaka inakubali.
Bro, mimi nimefanya biashara nyingi. Nimeweka, nilifanya hivyo hivyo, unafumba macho tu. Pigwa sana.
Album ya bwana nani yule?
Ah, we msiniambie kabisa. Hao waliniponza. Yaani ingekuwa kipindi hiki. Usione tunafundisha hivi. Tumepitia mambo mengi.
Watu hawajui.
Poteza pesa nyingi, watu hawajui. Tumepoteza hela nyingi.
Kashatoa, kashagaramia.
Kwa sababu ya ujinga wetu. Kwa sababu ya ujinga. Sasa tunapokuwa tunaelekeza ni mapenzi tu ya kuwapenda wana.
Watu walishazabwa huko
Watu tushapigwa tukagundua okay, mpaka unakuja unafika sasa unaanza kufanya vitu kwa kutumia akili.
Na ukapigika kweli.
Ukipata hasara unajua nimepata hasara kwa sababu hii.
Wapi?
gani?
Sio unapata hasara unasema ndo biashara ziko hivyo.
Ndo Mungu tu amepanga.
Kuna mmoja aliandika kwenye comment eti biashara ni ukichaa.
Wengine wanakimbilia kusema
Biashara ni ukichaa, unapoteza hela tu afu baadaye hamna lolote, bora ubaki na nyumba.
Mungu amepanga.
Sasa wewe unakuwa sio mjasiriamali, kwa sababu mjasiriamali ana sifa nyingi na mojawapo ni uvumilivu.
Lazima kuwa mvumilivu.
Lazima mvumilivu unapopita kwenye matatizo. Sasa sisi tunapokuja hapa tunataka upunguze makosa. Kama ulikuwa hujui, ujue ili upunguze makosa.
Wanze kutafakari, fikra zifunguke kwamba kumbe hichi kitu yeah, sure.
Utafakari kwamba okay, ndio maana mimi siendi mbele, ndio maana kuna hiki, let me do this. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ni lazima watu wafanye hesabu. Kama ufanye hesabu utapoteza bila kujua.
Bana, utapoteza bila kujua kama ufanye hesabu. Huyo hapo ni Engineer Kabenda. Tarehe 28 tutakuwa Arusha mwezi wa 6 au vipi, kwenye ukumbi wa AICC. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Brenda.
Chuga.
Brenda yeye ni mjasiriamali, yupo Arusha na nusikilize sasa hivi. Na sana mkubali sana Engineer Kabenda, na tamani kumuona siku moja ili at least nipige naye tu picha, kwa sababu kanifungua vitu vingi. Na mimi nataka kuambia wewe mkazi wa Arusha, Moshi, Babati na viunga vyake kwamba Kabenda atakuwepo hapo na atatoa nondo za kufa mtu. Sio Kabenda tu peke yake, tutakuwa na MC Luvanda, au sio bana? Tutakuwa na Kevin
Kibenje.
Kibenje inanichanganyaga au vipi bana? Tutakuwa na UTT Amis au vipi? Kwa hiyo unapigwa nondo msasa vizuri, unaelekezwa namna ya kufanyaje, ya kuwekeza katika ile nini bondi Kabenda, ile nini bondi, kwamba ukiwa na milioni 50 unatakiwa treasury bond.
Yep. Treasury bond.
Treasury bond.
Kwa hiyo unaweza kwenda benki au unaweza kuwekeza hata UTT pale au vipi? Baada ya miaka 50 utakuwa na shilingi miaka 15 au miaka kadhaa, hiyo pesa yako utafanyaje? Utakuwa umeshairudisha, si ndio bana?
Yeah.
Bana, tuna dakika kama 10 hivi za kumaliza.
Sharo nyingi ziende kwa Profesa Mohamed Janabi.
Janabi yeye bwana, nimeona Janabi bwana amechaguliwa ya WHO Afrika, hiyo ni noma sana.
Amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Afrika. Safi sana.
Ana trend sahihi hapa, yani kila sehemu naona watu wana appreciate kile ambacho kimetokea.
Milango ya mama hii.
Yeah, milango ya mama hiyo bwana imeenda sawa sawia, si ndio bana? Na vitu vingine kama hivyo, lakini shout out nyingi sana kwako wewe ambaye umesikiliza ama unasikiliza Bongo FM na Msiri na Wana, au sio bana? Bana, kuanzia kesho naomba ukae karibu na social media zetu.
Social media. Social media, eh?
Social media.
Kuanzia kesho wewe unanisikiliza,
Mitandao ya kijamii
Mitandao ya kijamii.
kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, hasa hasa watu wa kaskazini, au sio bana? Si ndio hivyo mratibu?
Kaskuzi, yes.
Mratibu unasemaje? Kila kitu kiko tayari
Kila kitu tayari, nafikiri kesho tunapata majambo.
au vipi? Sio leo tunapata majambo afu kesho ndio tuondoke nayo.
Tutakupea na feedback bwana Msiri.
Haina noma. Lakini cha msingi na cha sekondari ni kwamba make sure kabisa tunakuja Arusha kwa ajili ya kutoa elimu ya biashara, au sio? Elimu ya fedha, au sio?
Yeah.
Na elimu ya ujasiriamali, ndio biashara hiyo, na uwekezaji, ujasiriamali na uwekezaji,
na uwekezaji. Elimu ya fedha, ujasiriamali, biashara na uwekezaji ni vitu vinne tofauti.
na uwekezaji, na elimu ya mikopo, au sio bana?
Yeah, ndio elimu ya fedha hiyo.
Ndio elimu ya fedha hii hapo, au sio bana?
Yeah, tunapata humo ndani.
Ndio tutakuja, lakini haina kiingilio kabisa,
Yeah.
It's free.
yani it's free. Lakini kiingilio chako wewe, make sure tu unafanya biashara au ujasiriamali, ili uje sasa kupata skills ya kutoka hapo ulipo kwenda juu zaidi, au sio bana?
Yeah, wana washindi wenyewe. Kabisa. Kabisa.
Ya, kwa hiyo Arusha bwana, twende tuka, unajua kuna ile watu hawaga wanafurahi event kama hizo, kupata watu wengi ni furaha ya kila mtu, lakini faida ya event kwa sababu unakutana na wataalamu mbalimbali, alafu sisi tumefanya bure kwa sababu tuna upendo na vijana wenzetu.
Yeah. Yep. Yeah.
Lakini vitu kama hivyo vinalipiwaga hela nyingi sana, na tunawapeleka pale AICC.
Hela nyingi.
Unajua AICC, unajua ni ukumbi ambao sio poa ujue, lakini mwana umeitwa pale, njoo tu share hizi story mbili tatu.
Yeah. Ukiingia mle tu ukasikia ile hisia mle ndani, unaweza ukapata upako wa kuanzisha biashara kubwa.
Yeah, kwamba
Unajiuliza dawa tu.
Badilisha upepo.
kipindi mimi na struggle, kuna marafiki zangu akiwepo rafiki yangu mmoja tu Ebenation, niko gani nikimwambia bwana mimi na idea na nini, na nafanya sana mambo ya propo.
Yeah.
Hata Robin Ngonyani ananiambia tukutane Serena pale. Oh bwana naye. Umeona?
Mambo tena nini?
Mambo ya Serena tukutane jua lilo tano.
Pale tu panabadilisha fikra zako.
Exact. Ndo narudi sasa huko sasa kwa vitu kama hivyo.
Exactly.
Siku moja akaja akanichana akaniambia unapokaa sehemu kama hii unakutana na watu wenzako wakubwa, yani ambao wenye big dream.
Yeah. Yeah.
Unaweza kukutana na JSM hapa, unaweza kukutana na Salah, unaweza kukutana na nani na nini.
Yeah.
Yani yoyote anayekuja hapa ni mtu ambaye, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe akili yako inakupa passion kwamba ipo siku mimi nitakuwa katika mazingira ambayo
Na tena Msiri umenikumbusha. Wana, kama unafanya biashara, ondoka kwenye cycle ya watu ambao hawafanyi biashara.
Hawafanyi.
Sisemi watenge usiwe rafiki zako. Hakikisha unatengeneza marafiki wapya ambao wana fikra kama za kwako ili uweze wakutoe hapo ulipo. Lakini usitengeneze urafiki wa wafanyabiashara wenye uwezo kama wa kwako. Tafuta wenye uwezo kuliko wewe, halafu uwe na wenye wanaofanya biashara kama wewe. Yaani uwe na makundi mangapi? Mawili.
Mawili.
Peer friends, lakini watu wenye uwezo mkubwa kuliko wewe.
Wewe.
Itakusaidia sana kuliko kufanya biashara unakuwa mko tu wenyewe mnaoendana, halafu hakuna watu ambao wana uwezo kuliko ninyi. Itakuwa ni mbaya sana. Itakuwa ni mbaya sana.
Basi haina shida Kabenda. Wiki ijayo tutakuwa tuna nini?
Wiki ijayo, ngoja kwanza niwape namba hao wanasumbuaga. Namba yangu ni 0743 11 96 99, 0743 11 96 99.
Taratibu. 07 43 11 96 99.
Tuma message, usipige simu.
Wanangu wanaelewaga basi. Wanangu kisema kutaja namba anaanza kupigia hata ongei kwenye msafara wa mamba tena unauliza mzee wangu hata kenge akosi.
Upige simu kama unahitaji maelekezo ya namna ya kupata huduma na unapenda unielezee jambo, lakini kama ni swala tu la kawaida ni vizuri tume ujumbe, inakuwa ni nzuri sana. Kama nilivyosema ni 0743 kama umechelewa, 11 96 99, 0743 11 96 99. Wiki ijayo tutazungumzia ujuzi wa mawasiliano. Tumemaliza ujuzi wa, tumemaliza ujuzi wa kifedha. Kwa hiyo tutazungumzia ujuzi wa usimamizi wa biashara sasa.
Ambao ndo topic tutaenda nao na Arusha sasa, ili kujua namna gani ya kusimamia biashara yako, au vipi bwana?
Yep. Biashara zako. Yep.
Basi haina shida bwana Engineer Kabenda, Mwenyezi Mungu akubariki, akupe afya njema, tuweze kukutana wiki ijayo, au sio bana?
Thank you. Thank you. Yep.
Peace is the president.
Bana, tukutane next week.
Afu unanisaulishaga dawa na Saul wewe.
Leo ratiba ilikuwa imebana. Ratiba ilikuwa imebana. Nalo hapa nimeliandaa, ila ratiba leo ilikuwa imebana leo.
Sasa ina noma. Imebana kwako ama imebana hapa?
Hapa hapa. Sasa tulikuwa tuna watu
Sasa kubana bwana.
tulikuwa tuna
Bwana muziki.
Eh?
Bwana, mimi naitwa Msiri Brain.
Raisi Professor Peace.
Asante sana kwa kutusikiza ndani ya masaa matatu.
Rais wa nini?
Au sio bana? Rais wa amani huyo.
Kabenda Balete.
Yeah, bwana, asanteni sana kwa kutusikiliza. Endelea kusikiza Bongo FM, endelea kusikiza vipindi.
Wasanii wanapata wapi magari haya? Hivi tuna magari wanapata wapi gari? Dula.
Wewe ndugu yangu acha tena gari lenyewe lenji.
Wewe unapata wapi magari haya?
Bwana, tuchekiane wiki ijayo. Heshima kazi.